Thank you very much. Oh, leo hii mimi nataka niongee na vijana. Nataka niambie vijana wazidi kusimama imara kupigania nchi yao. Nataka niwapee motisha, niwaambie kwamba waendelee kusimama, maana tarehe 8 Kenya inaenda kubadilika. Kwa wale wenye wanasema eti oh, nimerudi kwa Ruto sijui nini nini, mimi bado niko imara na niko imara na vijana. Mimi hakuna siku nitasimama niseme eti sasa mimi na support William Ruto. Juzi nilisema nilikuwa nimekunywa pombe, ndio maana nikasema neno kama hiyo. Pombe inalewesha mtu, mandugu zanguni, majenzis wenzangu. Nilikunywa pombe ndio maana nilisema vitu kama hizo. Nilikuwa nimeamuka na hangover, nikaenda kutoa lock, lock ikakwama kwa kichwa. Nikastuka nimesema vitu zenye hata haifai. Nikasema ati oh, eti tuache Ruto afanye kazi. Kumbe pombe ndio ilikuwa inaongea, si mimi. Mimi siwezi support Ruto nikiwa na akili yangu timamu hivi, unless nilewe vile nilewa juzi, na sitawahi kubali kukunywa pombe tena, maana pombe yenye ilinifanyia nimejuta sana. Pombe ilifanya bwana, nikajikuta nimesupport Ruto. Hey, hiyo ni setani kubwa mbaya sana. Hiyo ndio maana nimesema ya kwamba hakuna siku nitakunywa pombe tena, vile hakuna siku nitasupport Ruto. Sasa mimi pombe na Ruto wote nimeachana nayo. Siwezi support Ruto mimi bwana. Vijana wasimame imara. Wenye wanasema sijui Ruto ni safi kama pamba. Kwani Ruto ni safi kama pamba? Huyu mwenye ameiba Kenya hii ni anaweza kuwa safi tena leo? Waachaneni na hii ujinga zenu bwana, za kusema sijui Ruto ni safi kama pamba. Ruto kwanza aanze siasa yake, siasa yake ni ya uwizi, uwizi, uwizi mpaka leo hii. Hakuna siku atakuwa mtu msafi, na kama atasafishwa basi atasafishwa tu mbinguni, lakini si hapa duniani. Mimi niko na msimamo yangu, vijana wenzangu, niko nyuma yenu na niko imara na niko strong nyuma yenu kwamba tarehe 8 ni mbio kuanzia asubuhi mpaka jioni. We will never relent, we will never retreat, we will stand firm to fight for our nation. We are not coward. And I want to tell William Ruto that we are not coward. We are going to tell you that you are not above the law. And the power belongs to the people. And we as the Gen Zs, we are the people. We will never retreat and we will never relent. Thank you very much. Lakini mambo ya pombe ndo ilifanya nikasema neno kama hiyo. Naomba munisamee bwana, munisamee bwana. Munisamee, ni pombe ndo ilinifanya nikasema ati naweza support Ruto. Mimi siwezi support Ruto bwana, hiyo ni ulevi yenye niliamuka nayo na hangover, nikaenda kutoa lock pale kwa Mama Nyangi, kurudi hivi nikajikuta kumbe na support Ruto. Ni hivyo tu, thank you.
Endelea kukunywa.
Eh?
Hiyo ni tayari kwa.